بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. أيها الأخوة المؤمنون عباد الله، نستمر في دروسنا من كتاب شرح أصول الثلاثة، شرح أصول الثلاثة. Na leo tunaangalia tu katika arkanul Islam. Arkanul Islam tunasoma, na jana tumesoma dalili ya shahada, na leo tunaangalia maanaha, maana hiyo ashhadu la ilaha illa Allah, hiyo maanaha, maana yake. Anasema wa maanaha, na maana yake, ay la ilaha illa Allah, ay la maabuda bihaqqin, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki anayestahiki kuabudiwa kwa haki illa Allah, illa Allah ndio anayestahiki kuabudiwa kwa haki. Vingine vyote vinavyoabudiwa ibada zao ni batil. Kwani la ilaha, hii la ilaha anasema hii nafia, inakanusha jamiu ma yu'badu min dunillahi, inakanusha vyote vinavyoabudiwa kinyume cha Allah. Ndio anasema la ilaha, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki. Maana yake vyote vinavyoabudiwa vingine ni batil, sio haki. Anaposema illa Allah, hadha muthbitan liibadati lillah, hii tamko linathibitisha ibada kwa Allah wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika yeye, fi ibadatihi, katika ibada zake. Kama annahu, kama hakika yake Allah, la sharika lahu fi mulkihi, hana mshirika katika ufalme wake. Basi vile katika ibada zake hana mshirika, hana hastahiki kushirikishwa na chochote, na vyovyote vinavyoabudiwa kinyume cha Allah hii ni batil. Katika sharh anasema qauluhu wa maanaha, ay maana la ilaha illa Allah. Aliposema maanaha, yani maana ya la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Allah. Fashahadatu, basi hii shahada an la ilaha illa Allah, an la ilaha illa Allah, kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Yataarafu al-insanu bilisanihi, anakiri binadamu kwa ulimi wake, wa qalbihi, na moyo wake, biannahu, kwamba hakika yake, la maabuda bihaqi, la maabudu haqqan illa Allah, hakuna anayestahili anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Yani ukimwabudu Allah ndio unamwabudu kwa haki, lakini ukiabudu vingine vyote na kwa ibada hizo ni batil, sio haki. Li'annahu, kwani ilahun, yeye ndio ilahu, ai maaluhun, maana yake yeye ndio maana yake maaluhu, yeye ndio mwenye kuelekewa. Wataalluhu, na hiyo wataalluhu anasema hiyo ni taabudu, yani ndio anastahili kuabudiwa. Wa jumlatun, na hii jumla iliyokuja ya maneno la ilaha illa Allah, yani mushtamilan ala nafyin wa ithbati, hii imekusanya juu ya kukanusha na kuthibitisha. Hii jumla kuja la ilaha illa Allah, hii mushtamilan imekusanya ala nafi wa ithbatin, imekusanya tamko hili limekusanya ukanushaji na kuthibitisha. Ama nafyu fahuwa la ilaha illa Allah, basi hii la ilaha illa Allah hii inakanusha, maana hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki. Kwa hiyo imekanusha hakuna yeyote anayestahili kuabudiwa kwa haki. Wal ithbat, na kuthibitisha, fahuwa illa Allah, basi ni illa Allah, na kunathibitisha anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, yeye ndio anayethibiti, anayestahili kuabudiwa kwa haki. Yani illa Allah maana yake illa isipokuwa Allah ndio anayestahili kuabudiwa kwa haki.
Kwa hiyo hii inathibitisha, kwa hiyo la ilaha inakanusha nafyu, illa Allahu inathibitisha kwamba ibada kwa Allah peke yake. Hii inathibitisha kwamba ibada anastahili kuabudiwa ni Allah peke yake. Wallahu lafdhul jalala, na hii Allah ni tamko la utukufu kabisa. Badalun min khabari la, badala ya habari ya hii la almahdhufu ambayo imeondoshwa. Wa taqdiruhu, na taqdiru la ilaha, la ilahu haqqun illa Allah, yani makadirio yake inakadiriwa hivi kwamba la ilaha, hakuna ibada haqu ya haki illa Allah, yani anastahili kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Allah. Allah yeye ndiye anastahili kuabudiwa kwa haki. Wa taqdiruna alkhabar bihadhihi alkalima, anasema na kukadiria kwetu kwa habari kwa tamko hili, haqqun ni neno haki, yatabayanu jawabu, linabainika jawabu anil ishkali tali, linabainika jawabu kutokana na mushkeli ambao unakuja huu. Wa huwa kaifa yuqalu la ilaha illa Allah, vipi panasemwa la ilaha illa Allah ma anna hunaka alihatun tu'badu, pamoja na kwamba ipo miungu mengine ambayo inaabudiwa min dunillahi, kinyume cha Allah. Basi kwa nini panasemwa hivyo? Waqad samaha Allahu ta'ala aliha, na hiyo miungu Allah kaita vile vile aliha, kaita hivyo kwamba ni miungu inastahili kuabudiwa nayo, kaita hivyo. Wasamaha abiduha, na wamewaita hivyo wale wenye kuabudia hao ilaha, wameita ilaha vile vile. Qala Allahu tabaraka taala, kwani amesema Allah tabaraka taala, fama aghnat anhum alihatuhum, haikuweza kuwasaidia wao hiyo miungu yao wanayoabudia, allati ambao yaduuna min dunillahi, wanaoiabudu na kuiomba kinyume cha Allah, min shay'in, chochote haikuweza kuwasaidia. Lamma jaa amru rabbik, zama lilipokuja amri ya Mola wako, surati Hud huko. Anasema wa kaifa yumkin an nuthbita al-uluhiyya li ghairi llahi, vipi itawezekana kuthibitisha uluhiyya kwa asiyekuwa Allah jalla wa ala jalla jalaluhu. Warusulu yaqulun, na mitume yote wanasema, liqaumihim, kuambia watu wao, ubudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu, muabuduni Allah, hakuna nyinyi Allah mwingine anayestahili kuabudiwa asiyekuwa yeye, hamna. Mitume yote wanawaambia hivyo. Kwa hiyo vipi sisi tutathibitisha uluhia kwa mwingine tena asiyekuwa Allah? Tutathibitisha vipi? Na mitume yote wanakuja kuambia watu ubudullaha la ilaha ma lakum min ilahin ghairuhu, muabuduni Allah, nyinyi hamna Allah mwingine anayestahili kuabudiwa isipokuwa kinyume cha Allah, hayupo. Kwa muabudieni Allah tu. Sisi tutathibitisha vipi uluhia kwa mwingine asiyekuwa Allah? Sura Al-A'raf ya 59. Wal jawabu ala hadha al-ishkal, na jawabu kwa katika mushkili huu, yatabayanu bitaqdiri al-khabar, inabainika kwa kukadiria hii habari, fi la ilaha illa Allah, fanaqul hadhihi al-aliha allati tu'badu min duni llahi, hii miungu ambayo inaabudiwa kinyume cha Allah, hiya alihatun, ni miungu, lakinaha alihatun batila, lakini hii ni miungu ni batili hii, yani hainaabudiwa kwa batili tu, haistahiki kuabudiwa, anastahiki ni Allah peke yake. Walaisatul alihatun haqqan, na sio miungu ya haki hii ambayo inastahili kuabudiwa kwa haki. Walaisa laha min haqqi uluhiyya, na wala haina miungu hii wanayoabudia hawa hii haki ya uluhiyya shay'un, chochote haina, yani haki ya kuabudiwa kwa chochote vile haina, kwa hali yoyote ile haina. Wayadullu lidhalika qawluhu ta'ala, na inajulisha hayo kauli yake Allah aliposema, Allah aliyekuwa juu aliposema pale, dhalika bi anna Allaha huwa alhaq, hayo yote kwa kuwa Allah yeye ndiyo haki, wa anna ma yad'una min dunihi, na kwamba vile ambavyo wanavyoabudu kinyume cha yeye Allah huwa albatil, hivyo vyote ni batili hivyo. Wa anna Allaha huwa alaliyyul kabir, na hakika Allah yeye ndiye aliyekuwa juu, tena yeye ndiye aliyekuwa mkubwa. Kwa hivyo vinaabudiwa vyote kinyume cha Allah ni batil, kama alivyothibitisha mwenyewe Allah hivyo katika surati Al-Hajj aya 62. Wa yadullu lidhalika aidan qawluhu, inajulisha hivyo vile vile kauli yake Allah aliposema mwenyewe, afara'aytumul lata wal uzza, nipeni habari huyu Lata na Uzza, Wa manata thalithata al-ukhra, na huyu Manata ambaye watatu mwingine huyu. Alakum dhakaru walahu al-untha, je, nyinyi mna wanaume mna watoto wa kiume na yeye Allah ndo ana watoto wa kike? Tilka idhan qismatun dhiza, huo ugawaji mliogawa kwa hivyo basi huo ni ugawaji wa dhulma mmeufanya. In hiya, hayakuwa hayo mnaabudia nyinyi hiyo, illa asmaun, isipokuwa ni majina tu, samaitumuha, mmeita nyinyi hiyo hayo majina kwamba ni ilahu, antum nyinyi wa abaukum, na baba zenu wameita hivyo. Ma anzala Allahu biha min sultan, Allah hakuteremsha kwa miungu yenu hiyo mnaita nyinyi ilahun hoja yoyote kwamba hiyo inastahili kuabudiwa nayo, hakuteremsha Allah. In yattabi'una, hakuna wanachokifuata hawa illa dhanna, isipokuwa dhana tu, yake wanadhani tu kwamba hii inastahili kuabudiwa. Wama tahwa al-anfus, na yale mambo ambayo nafsi zao zinaelekea ndio wanayoyafuata. Walaqad jaahum min rabbihimul huda, na hakika umewajia wao kutoka kwa Mola wao uongofu unawabainishia haki hivi na batili hivi, lakini hawakuutaka. Hiyo Sura An-Najm ya 19 mpaka 23. Wa qawluhu ta'ala, na vile vile kauli yake Allah an Yusuf, kuhusu Yusuf alayhi salatu wasalam, alipowaambia watu wake, ma ta'buduna min dunihi, hakuna nyinyi mnachokiabudia kinyume cha Allah, illa asmaa, isipokuwa majina tu, samaitumuha, mnayaita nyinyi majina hayo, antum wa abakum, nyinyi na baba zenu. Ma anzalallahu biha min sultani, Allah hakuteremsha kwa majina hayo mnayaita nyinyi kwamba ni ilahu, hakuteremsha hoja kwamba na hao pia wanastahili kuabudiwa, hakuteremsha hoja hiyo Allah. Surati Yusuf ya 40. Idhan basi kwa hivyo anasema maana la ilaha illa Allah, maana hiya la ilaha illa Allah, maana yake la maabudu alhaqun, hakuna anayestahili kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Allah azza wa jalla. Wa amma almaabudati siwahu, na ama vingine vyote vinavyoabudiwa kinyume chake yeye Allah, fa uluhiyatiha, basi ule uabudiwa wake hivi, allati yazumuha abiduha, ambao wanaodai uungu huo wale ambao wanaoviabudia hivyo, laisat haqiqiyya, sio vya uhakika, ai uluhiyya, yani hii sio miungu kweli ambayo inastahiki kuabudiwa, bali uluhiyya albatila, hii ni miungu inayoabudiwa ni batili, yani inaabudiwa viabudiwa ambavyo ni vya batili hivi, sio vya haki. Mwenye haki ya kuabudiwa ni Allah peke yake ndiye anastahili kuabudiwa. La ilaha illa hu, hakuna anayestahili kwa haki isipokuwa yeye. Insha Allah taala darsa yetu itaishia hapa. Tutakuja kusoma katika darsa ijayo katika tafsiruha, tafsiri alladhi yuwadhihuha, ambayo inaweka wazi hayo insha Allah taala katika darsa inayofuata. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.